Kwa hiyo kabla ya yote, ningetaka nishukuru kwa dakika chache sana, alafu tupate kuendelea. Father, ninakushukuru tena mchana wa leo kwa kunipa nafasi ya pekee kuwepo tena katika eneo hili. Jehova, asante hata kwa pumzi hii ambayo tunavuta saa hii. Asante kwa msikilizaji huyu ambaye ananisikia wasaa huu tena. Mungu, ninaomba e Bwana ukaachilie damu yako juu yangu ninapoenda kuyasoma maandiko haya. Mungu, basi yeyote atakaenda kusikia Bwana, yakamchenji mfumo mzima wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, mkono wako na uwe pamoja na ndugu msikilizaji ambaye anaenda kusikia haya ambayo anaenda kuyasoma. Ee Jehova, kila atakaenda kusikia maneno haya yakambadilishe mfumo mzima wa maisha yake, asibaki kama alivyo, bali akabadilike kwa kupitia maneno haya, yakabadilishe mwenendo mzima wa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya imani ndani ya mtu huyu ambaye anaenda kusikia maneno haya, akapokee kuamini kile ambacho kinaenda kusomwa hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mtu ambaye ana sauti aseme amina ya nguvu. Nataka tukaangalie dhiki kuu itakavyokuwa, lakini dhiki kuu itagawanyika katika vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni miaka 3.5, mapigo ya muhuri 7, ambao ukisoma Ufunuo 6 mstari wa kwanza unaweza ukaona muhuri minne na farasi wanne. Muhuri ya kwanza ukisoma Ufunuo 6:1-2 inazungumzia farasi weupe, naye apanda farasi anauta, yaani upinde, huonyesha kwamba ni mpinga Kristo atakayekuja kama mtu wa amani, lakini anaiondoa hata ile amani ndogo iliyokuwepo duniani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinawataja watu wawili waliopanda farasi weupe, dalili ya amani. Mtu wa kwanza anauta wa kuondoa amani, naye huyu ni mpinga Kristo. Mtu wa pili hana uta, aitwa mwaminifu na wa kweli. Huyo atakuja ili aondoe uta, naye ni Yesu Kristo. Kusoma Ufunuo 19 ule mstari wa 11 hadi 16 unaweza ukaona avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Ukisoma Zaburi 46 mstari wa 9 unaweza ukaona. Muhuri ya pili, Ufunuo 6 mstari wa 3, farasi mwekundu maanisha vita ndani na nje ya nchi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Soma Mathayo 24 mstari wa 6 unaweza ukaona. Muhuri ya tatu, Ufunuo 6 mstari wa 5, farasi mweusi.